Watu wa kale walikuwa wanajua jinsi baraka inavyofanya kazi na jinsi laana inavyompukutisha mtu kuwa chini,
Because people of the old, they knew how blessings work and how curse will wither a person,
jinsi laana inavyomvutia mtu chini na jinsi baraka inavyomuinua mtu kama winchi juu.
how curse will bring a person down, how blessings will lift up a person as a winch above.
Walikuwa wanajua kwamba ukishalaaniwa hauwezi hata ufanye nini.
They knew it, that when you're cursed, you cannot overcome them however you do it. Many people today, they would think
Wanafikiri ukisoma basi utaweza kila kitu,
when you study, then you'll be able to do anything.
usiposoma hutaweza chochote.
When you don't study, you cannot do anything.
Nataka nikwambie, Mungu anataka tujue siri ya baraka
I want to tell you, God wants for us to know the secrets of the blessings
Amen.
zaidi ya elimu.
above education,
Sema amen.
Amen.
Hello. Zaidi ya mtaji.
above a capital.
Niangalie hapa.
Look at me.
Nikiwapa watu wawili hapa, huyu nikampa milioni 10 na huyu nikampa milioni 100,
When I give two people, I would give the other person 10 million and give the other one 100 million.
na huyu niliyempa milioni 10 ana baraka juu yake, niliyempa milioni 100 hana baraka, ana laana juu yake.
The one with 10 million has blessings, and the other one does not have the blessings.
Baada ya mwaka mmoja ndio utajua pesa sio kitu, baraka ndio kila kitu.
After a year, you will know money is nothing. Blessings is everything.
Utamkuta mwenye milioni 10 yuko kwenye milioni 100, yuko kwenye bilioni 1.
A person with 10 million is on 100 million, is on 100 million, and 100 million is withered looking for a job.
Mwenye milioni 100 anaomba kibarua.